To bumper tunasema. Anatoka mtu anaingia mtu mpaka wenyewe watu wa Kasulu waseme inatosha. Sasa kama wakuniambia inatosha, tutaendelea na mwakani, Mungu akipenda, kuna surprise kubwa. Yaani yale majina makubwa ambao wanayajua yanafanya vizuri hapa nchini tutayadondosha Kasulu.
E bana, mambo ni aje mtazamaji wa Wajina TV? Jina langu mimi naitwa Wajina, Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Tunawashukuru wadau wote ambao mmekuwa mkitusupport na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunawaheshimu na leo nakuletea watu muhimu sana ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitangaza wilaya ya Kasulu na mkoa wa Kigoma. Bwana, unaambiwa kila eneo lina wenyewe. Sasa Wandewa ndio hawa hapa ambao wameamua kumleta Christian Bella ndani ya Kasulu, na ikumbuke kwamba amewahi kufika hapa Kusa, lakini pia amewahi kuletwa hapa Ruby, na yote ni kwa udhamini wa Beiche, Kilima Digital Printing, Castorite, Bwami Lounge ama Bwami Dubai Hotel. Sasa tunaye Christian Bella ambaye ameletwa na mdau mkubwa ambaye amesimama mbele hapa, namzungumzia Beiche. Bro, mambo ni aje?
Mambo Shwari, ni aje?
Kaa. Uko fresh?
Mimi niko poa.
Kwanza big up sana na hongera kwa kuweza kufanya vitu vikubwa hapo wilayani Kasulu.
Asante mzee, asante sana. Unajua Kasulu ni nyumbani. Kwa hiyo tunajitahidi ku make sure inakuwa moja ya wilaya ambazo zimechangamka. Yeah.
Pengine kila sehemu kuna wandewa, yani watoto wa mjini ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakichangamsha mji. Inaweza ikawa ni pongezi pia kutoka kwa management ya wilaya kwa sababu Beiche Smart nao pia wamekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba wilaya ya Kasulu inachangamka. Nowadays tuna sehemu za kwenda out na nini na tunamleta Christian Bella. Una neno gani?
Neno langu kubwa ni kwamba dhamira iko pale pale, dhamira ni njema kuhakikisha watu wanaburudika, watu wanafurahi. Unajua watu wanafanya kazi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wanahitaji sehemu ya kupumzika na kufurahi. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba ni vyema sasa Kasulu tuanze kuleta watu ambao wakifika Kasulu watawaburudisha watu kikweli kweli. Yeah, ndio maana tukaanza kuleta wasanii ambao watu wakiwasikia wamekuja au wakipata show zao wanaburudika kama wako Dar tu. Yeah.
Anyway, Dubai ni kampuni kubwa, tumeona tumekuwa tukifanyia show zetu pale Bwami Lounge, sasa tunaenda Dubai Plaza. Kwa nini Dubai Plaza?
Yeah, Dubai Plaza tumechagua kufanya Dubai Plaza kutokana na ukubwa wa msanii. Tunafahamu kwamba Christian Bella ni msanii ambaye show zake nyingi kama unamfuatilia huwa anajaza ukumbi. Sasa tukaangalia Bwami Lounge ni sehemu nzuri pia, lakini ina uwezo wa kuchukua almost nadhani watu 300 peke yake. Tuli experience kwenye show ya Ruby tulifanya sold out. Watu walikuwa wengi kiasi kwamba kama wangezidi kidogo tungeshindwa kumudu. Sasa tukasema hapana, tumemleta Ruby, tume experience kwamba watu wamekuwa wengi, mapokeo ni jambo la kuwashukuru kwanza wana Kasulu kwamba sisi tunaleta burudani na wao wanapokea vizuri. Kwa hiyo yale mapokeo yakatufanya tuone kumbe this time twende sehemu ambayo watu hata kama wakiwa wengi hawatapata msukosuko wa kubanana, lakini pia watapata burudani. Kwa hiyo kwa sababu lengo ni burudani, ndio maana tukaona ni vizuri tuchague eneo kubwa. Na nimshukuru tu mkurugenzi wa Dubai Plaza pamoja na Bwami Lounge, alipoelezwa hiki kitu na yeye kwa mapenzi na Kasulu akasema kwa haraka sana kwamba inafaa, fanyeni, na mimi napenda watu wa enjoy, tumieni sehemu ambayo watu watajinafasi. Yeah.
Tunaweka mkwanja mrefu sana pengine kwa ajili ya kumleta Christian Bella, lakini viingilio vinaonekana ni affordable, yani bado ni ile shilingi 20,000 na tunakumbuka kwa Ruby ilikuwa 20,000. Kwa nini this time isingekuwa 100,000 labda?
Hapana, kama nilivyosema hapo mwanzo, lengo ni watu waburudike, sio kuwafanya watu waone kama ni adhabu. Hapana, na hatuzingatii faida sana. Unajua kwenye haya mambo ya matamasha ya mziki, ukileta msanii si kwamba umelenga tu pesa utakayoipata kwenye viingilio. Kuna mambo mengi hapo katikati kwenye kumleta msanii eneo husika. Msanii anapokuja anachangamsha biashara nyingi Za watu wanaohusika moja kwa moja na kuna watu ambao hawahusiki moja kwa moja. Takupa mfano, mimi ni muuza nguo. Anapokuja msanii Kasulu, biashara ya nguo pia inachangamka. Sasa muuza nguo sio mimi Beichee peke yangu Kasulu, wapo wengi. Mtu atakuja, atachagua hapa, ataona labda hajapenda sana, labda kuna kitu hajakielewa vizuri, ataenda duka lingine, au kuna mtu ataingia duka la maeneo mengine, atachagua, atavaa, kikubwa apendeze, aje kwenye show. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni fursa pia kwa watu wengine. Kuna lodge, kuna watu kutoka Buhigwe, kutoka Kibondo. Nimeuza tiketi kama 40 kutoka Kibondo. Nimeuza tiketi zisizopungua nadhani kama 70 kutoka Buhigwe. Kigoma mjini nimeuza tiketi mpaka sasa hivi sijahesabu vizuri. Hawa wote siku hiyo watatafuta pa kulala baada ya show. Wanalala wapi?
Kwa biashara itafanyika.
Kwa biashara itafanyika, wanalala nyumba za wageni. Unaelewa? Kwa hiyo msanii anapokuja lengo ni kuchangamsha biashara nyingi za Kasulu. Kuna watu walishe, kuna wale watu wanauza kuku choma pale. Biashara inachangamka. Kwa hiyo tunalitazama hili jambo kwa jicho la tatu zaidi kwamba tuchangamshe biashara, tulete burudani. Kwa hiyo lengo sio kupandisha viingilio vikubwa watu washindwe kuburudika wakati ni msanii wao wanampenda. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba watu wanapaswa kuburudika kwa bei che. Kama unavyojua Beichee, Mr. Beichee ni mambo che che hivyo. Hatutakiwi kuwafanya watu waone kwamba hivi vitu haviwezekani, ni vya mjini peke yake, kumbe na sisi tunaviweza. Na Kasulu ni town. Yep.
Pengine kuna wadau ambao wana plani kuja dukani hapa Beichee Smart. Pengine labda wanatamani kumkuta Christian Bella siku hiyo, labda pengine kabla ya show na nini, anaweza labda akamhudumia hata mteja mmoja. Wengine ana wish kupiga naye picha. Unaweza kwa invite labda pengine anaweza akapata dakika 15 20 za kumuona Christian Bella dukani akiwa na shine na nini.
Watu kwanza watu waje. Na uzuri ni kwamba Christian Bella mwenyewe ni msanii ambaye sio wale wasanii wenye majivuno. Ni msanii ambaye anaongea na kila mtu. Ni msanii ambaye anawapenda mashabiki zake. Ni msanii ambaye yuko tayari ukimwambia kitu ambacho kinamfanya awe karibu na mshabiki, chochote kile anaweza kufanya. Of course ni kitu ambacho nimeshazungumza naye na ni swala la muda tu. Dukani hapa atakuja, watu wanaotaka kumuona dukani, lakini nashauri zaidi watu waje wamuone ukumbini kwa sababu ndio eneo ambalo atafanya show na atakuwa na surprise nyingi, na hata swala la kupiga picha itaruhusiwa kupiga naye picha vizuri. Kwa hiyo watu nawakaribisha dukani, lakini pia nawakaribisha ukumbini.
Tuwakumbushe watazamaji wa Wajina TV kwamba viingilio vimekaaje?
Viingilio kawaida ni shilingi 20,000 tu. Unapata nafasi ya kuja kumuona Christian Bella, kupiga naye picha, kuzungumza naye na hata ikiwezekana kupeana namba za simu na msanii mkawa mnasalimiana, wewe mshabiki wake. Bella hana shida na hilo. Kiingilio cha pili ni shilingi 40,000 kwa maana ya mtu mmoja, lakini hiyo inakuwa ni VIP. Unapata sehemu ya kukaa, unakaa sehemu ambayo ni karibu sana na msanii, ambapo kwa meza moja mkiwa watu watano mnalipa 200,000. Kuna watu mnakuwa corporate, mko wengi, mnataka mkae sehemu moja, kwa hiyo mnalipa 200,000, mnapata meza ya watu watano. Lakini kuna 250,000 kwa maana ya VVIP, kutakuwa na sofa seat ambazo zitakuwa karibu kabisa na jukwaa ambalo atakao kuwa na perform msanii. Lakini pia niwaambie tu ndugu zangu kwamba kuna surprise nyingi humo ndani. Kwa hiyo ya siku hiyo. Kwa hiyo viingilio ni 50,000 kwa maana ya VVIP kwa mtu mmoja. Mkikaa watu watano mtalipa 250,000. Ni 200,000 kwa watu watano kwa shilingi 40,000 40,000, na ni shilingi 20,000 kwa maana ya nomo watu wa kawaida. Na nikisema watu wa kawaida haimaanishi kwamba wao watakuwa treated vibaya, hapana. Wana maeneo yao pia mazuri tu ya kutulia na wakaenjoy show.
Let us talk about undergrounds au upcoming star, wasanii wetu. Pengine tunategemea Beichee labda ana mipango mikubwa, siku moja wasanii wakubwa wengine watokee Kasulu kama ilivyo mkoa wa Kigoma wenye nyota ya wasanii.
Sahihi.
Umelipangaje siku hiyo, labda siku ya show, pengine kuna namna ambavyo watahusishwa au hawako kwenye mchakato kabisa?
Aha, nimezungumzia neno surprise. Yeah, surprise ni kitu ambacho tunaelewa huwa kinatokea mtu huna taarifa au una taarifa lakini hujui ni kitu gani kitatokea.
Kwa hiyo mimi kama Beichee nathamini uwepo wa wasanii wa Kasulu na natambua kwamba wanahitaji kusapotiwa na nafahamu kwamba anapokuja msanii mkubwa ni jambo zuri kuwatengenezea network, kuwakutanisha na msanii mkubwa wakajifunza, lakini wakagawa communication ili kesho na yeye aweze kupata fursa ya kama kusogea mbele. Wapo wasanii ambao wapo kwenye pipeline ya kuperform siku hiyo na nadhani mtawaona, na lengo langu binafsi ni kukuza kipaji cha sanaa ya Kasulu, na nitaendelea pia kushirikiana nao na ninawakaribisha hata wale ambao hawajanikaribia waje tusikize kazi zao. Kwa bahati nzuri mimi kidogo ninaongea na hawa wasanii. Mimi ni promoter. Promoter na wasanii tuko close. Kuwalinki hawa wa underground wa hapa Kasulu na msanii ni rahisi sana. Kuambia tu nimsaidie huyu ni mdogo wangu. Ni easy. Kwa hiyo waje, mtu anayejiona ana kipaji na anajua aje anipe kazi yake nisikilize, na mimi nitaituma kwa msanii bila yeye kujua nimemtumia msanii gani. Ataniambia kwamba huyo bana huyo ni anafaa, huyo bana arekebishe hiki, arekebishe hiki. Yeah, siku moja tuje tupate wakina Linex wengine. Yeah, ni jambo la msingi. Hatuwezi kuwa tunaleta tu wasanii wakubwa Kasulu, lakini hatutoi fursa kwa wasanii ambao wako hapa hapa nyumbani.
Kuna mtu anatazama kupitia Wajina Online TV, anatamani kushare na wewe kitu chochote kwenye mitandao ya kijamii, labda kupata contract zako na nini. Labda tuna namna ambavyo tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, labda kusogelea zaidi kwa ajili ya mazungumzo zaidi.
Yeah, tuna account inaitwa Beichee Fashion TZ. Hiyo ni account ya Instagram. Ingia, tupa DM hapo, tuta communicate fresh tu.
Okay.
Yeah, ingia Beichee Fashion TZ. Hiyo ni kuna kila kitu.
Kuna contract namba za simu na
Yeah, ingia hapo hata atume DM. Mimi mara nyingi yani haipiti masaa 5 sijaingia kusoma kwenye simu yangu.
Kwa sababu neno la mwisho waambie watazamaji wa Wajina TV na wadau wa Kasulu ambao wamekuwa wakihudhuria burudani za hapa na pale kwa muda mrefu sana, walikuwa wamepoa, lakini kwa namna moja ama nyingine umeamua kuliamsha. Waambie.
Kwanza waendelee kujitokeza kwa sababu kujitokeza kwao ndo kunatupa moyo sisi kuendelea kufanya. Sorry. Lakini pili, mimi kama Beichee na wadau wengine Kilima Digital Printing, Dubai Plaza kwa maana na Dubai Lounge na Dubai Hotel, Njere Fitness, Kesto Light, kwa kweli tumejipanga.
Okay.
Tumejipanga na mimi kama Beichee, mimi binafsi pia ambaye kimsingi ndiye ambaye namleta, nashirikiana na wenzangu, niwaahidi kuna mambo makubwa sana, kwa sababu nikisema nitaje pipeline iliyopo ya wasanii ambao wapo kwenye pipeline, nikisema pipeline namaanisha
Ambao tunategemea pengine wanakuja.
wasanii ambao tunategemea watakuja. Kwanza ni wakubwa, wote ni wakubwa, hakuna msanii ambaye yupo kwenye pipeline ni mdogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo niseme wakae mkao wa kula, na ni bumper to bumper tunasema.
Okay.
Anatoka mtu anaingia mtu mpaka wenyewe watu wa Kasulu waseme inatosha.
Anaingia.
Sasa kama wakuniambia inatosha, tutaendelea na mwakani Mungu akipenda kuna surprise kubwa.
Tutaendelea.
Yaani yale majina makubwa ambao wanayajua yanafanya vizuri hapa nchini tutayadondosha Kasulu.
Tunadondosha mjini. Okay.
Yes.
Basi big up sana bro.
Shukrani.
Bana, asante kwa time yako. Bana, hii ilikuwa ni exclusive na Beichee, wauzaji wa nguo nzuri na original hapa wilayani Kasulu. Ukiwa Better Life unashuka kama unakuja Sofia Road, mkono wa kushoto hivi kuna bango la 3D limeandikwa Beichee Smart. Ni wako jirani yake ni Kilima Digital Printing. Ukifika hapa unapata nguo kwa bei nafuu kabisa, especially kwa siku hiyo inawezekana kukutana na promotion nyingi zaidi. Drop comment yako, je, unataka Beichee Smart na wadau wengine wamlete nani tena hapa Kasulu ili aweze kukuburudisha? Mdhani msanii gani ambaye ungependa aje Kasulu? Jina langu naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Niko na pia Ngadawa nyuma ya kamera. See you kwenye show tarehe 24 siku ya Ijumaa mwezi huu wa 11, eh? Good.